Ya khayra man muddat ilayhi yadun fala taruddanna ya rabbana khaibin, fabahru judika yarwi kulla man yarid. Wa sallallahu ala al-bashir an-nadhir sayyidina Abul Qasim ya Rasulullah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura 'aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yufuna bin-nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura ila akhir hadhihi al-ayat. Awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani, rehma na amani zimfikie mtume, masahaba wake na wale Waislamu wote ambao watakaomfuata mtume kwa wema mpaka siku ya Kiyama, na kuhusiana pamoja na kutokuisahau nafsi yangu katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya au baadhi ya aya niliyotanguliza kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akitaja baadhi ya sifa za watu wema. Aya imeanza, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Man humul abrar? Wanazuoni katika kufasiri nini maana ya abrar, nini maana ya hao watu wema, wana sifa zipi au tafsiri yake ni ipi, wakasema wahumu sadiquna fil iman. Al-abrar au watu wema ni wale ambao wa kweli katika imani zao. Imani yake aliyokuwa nayo manake anaiambatanisha na matendo yake. Wahumu sadiquna fil imani. Al-abrar ni wale wa kweli katika imani zao. Mtu ameamini amekuwa Muislamu sawa sawa na imani sawa sawa, basi ile imani inakuwa mkweli na ile imani yake. Wakatafsiri nyingine, tafsiri nyingine ya al-abrar, wa hum la yudhmiruna sharra, ni wale ambao kwamba katika nyoyo zao hawafichi shari, nyoyo zao ziko safi. La yudhmiruna sharra wala yudhuna dharra. Al-abrar sifa zao ni wale katika mioyo yao ni mioyo safi, mioyo ambayo kwamba haifichi shari, mioyo haina shari. Leo katika nyoyo zetu sisi Waislamu zikifunguka nyoyo za watu hata hapa msikitini, itakuwa ni mtihani mkubwa. Sifa za watu wema, hawafichi shari katika nyoyo zao, nyoyo safi. Wala yudhuna dharra, wala hawaudhi watu dharra. Sigharu naml, maana ya dharra ni kichembe ndogo au aina ndogo, sisimizi hapo mdogo wake, hawaudhi watu hata kiwango hicho. Hii ndio sifa ya al-abrar, mpaka wakapata nafasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa katika pepo. Yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, wanakunywa vinywaji ambavyo mchanganyiko wake ni kafur. Nini kafur? Aina yashrabu biha ibadullahi, ni chemchemu ambayo watakunywa waja wa Mwenyezi Mungu. Yufajirunaha tafjira, chemchemu hiyo itachimbuka popote watakapokuwepo. Hii ndio sifa baadhi miongoni mwa sifa za watu wema. Na kwa munasaba huo, kwa wakati huu mchache wa khutba ya Ijumaa, tutaongea baadhi ya sifa za watu wema, min baadhi sifati al-abrar kama jaa fi al-Qur'an. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaja kwamba watu wema watakuwa peponi wakipata vinywaji vya aina mbalimbali, kana kwamba kuna muulizaji akauliza, ma lahum yurzaqun, wana nini hawa watu wema mpaka wakawa wanaruzukiwa neema za aina hii, neema za aina mbalimbali, mpaka wakawa wanaruzukiwa neema hizi?
Kuna mambo gani waliyofanya hawa watu wema? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya au katika hii sura akaanza kutaja baadhi sifati al-abrar, baadhi ya sifa za hawa watu wema. Sifa ya kwanza, yufuna bin nadhr. Sifa namba moja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika hii aya, kwanza sifa yao ni kutekeleza nadhiri. Na maana ya nadhiri ni kitu ambacho mtu ameiwajibisha nafsi yake, sio sheria imemtaka hivyo. Kwa mfano, mtu akaweka nadhiri, nikifanikiwa jambo langu kadha wa kadha, nitatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nitapona mtihani huu wa maradhi, nitatoa sadaka. Hii ni nadhiri ambayo ameiwajibisha mtu nafsi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo katika upande wa nadhiri, man nadhara an yutia Allah falyutihu. Yule ambaye ameweka nadhiri ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amtii, wa man nadhara an yasihi fala yasihi. Na yule ambaye ameweka nadhiri ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nadhiri inayotekeleza ni nadhiri ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sifa ya kwanza ya hawa watu wema ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwamba ni wema, sifa ya kwanza wanatekeleza nadhiri. Na wanazuoni wakasema ikiwa mtu ana yale ambayo ameiwajibisha nafsi yake nadhiri anayatekeleza kwa sababu ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha anakuwa anatekeleza zaidi. Kwa sifa ya kwanza ya hao watu wema, mpaka kufikia hatua ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanapata neema za aina mbalimbali. Kwanza, yufuna bin nadhiri, wana sifa ya kutekeleza nadhiri kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya au ndani ya sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuelezea sifa ya pili, sifa ya hao watu wema. Pamoja na kwamba ni sifa ya watu wema, sifa yao ya kwanza kutekeleza nadhiri, sifa ya pili wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa ni watu wema, wanafanya matendo mazuri. Sifa yao nyingine, wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, na wana hofu, hofu yao kubwa, yawman kana sharruhu mustatira, siku ambayo kwamba shari, shida zitakuwa zimeenea, na ni siku ya Kiyama. Hawa ni watu wema wenye sifa za kweli kweli. Hata muumini wa kweli kweli, pamoja na kwamba muumini hamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ana sifa ya kuhofu. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, na ana hofu siku ambayo kwamba shari zitakuwa zimeenea, shida zitakuwa kubwa. Siku ya Kiyama kuna shida kubwa mbalimbali mpaka utafikia ndugu kwa ndugu kukimbiana. Al-akhillahu yawmaidhin, wale watu ndugu siku hiyo watakuwa ni maadui. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi. Ni siku ya Kiyama, siku nzito, siku ambayo watu watakimbiana. Mama anamkimbia baba, mke anamkimbia mumewe, baba anamkimbia mtoto. Likulli mri'in yawmaidhin, kila mtu siku hiyo sha'nun yughnihi, ana jambo lake linamtosheleza yeye, hana haja hata kama mtoto wake. Na aya nyingine kuelezea ugumu wa siku hiyo, mpaka hawa sifa ya watu wema wakawa wanaiogopa. Anatamani siku hiyo mtu awatoe fidia dunia nzima, wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Anatamani mtu siku ya Kiyama awatoe fidia dunia nzima, kisha yeye peke yake aokoke kutokana na ugumu wa siku ya Kiyama. Kwa sifa ya pili ya watu wema, wana sifa ya kuwa na hofu, wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, na wana hofu siku ambayo shari zitaenea, shari zitakuwa kubwa mno. Na kuonyesha siku hii ni nzito, mpaka kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Allah Ibrahim, Qur'ani imerekodi maneno yake, akasema wala tukhzini yauma yub'athun. Anayeongea dua hii Nabii Ibrahim Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahim anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tukhzini yauma yub'athun, usinifedheheshe siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali wala watoto haitomfaa mtu, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa siku mtu akija kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliosalimika. Anaomba dua hii, sio mimi na wewe.
Anayeomba dua hii Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ambaye ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wala tukhzini yawma yub'athun. Anamuomba Allah subhanahu asimfedheheshe siku ya kufufuliwa, bali siku ya kiyama. Ndio maana sifa za watu wema, sifa ya pili, wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sifa hizi ndio tunazitaja hata Qur'ani za hawa watu wema ambao ikawa ni sababu ya kuingia peponi, ni sifa ambazo tunazisikia si Waislamu tujipambe kwazo. Sifa ya kwanza kama katika hii sura ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja, yufuna bin nadhiri, wana sifa ya kutekeleza nadhiri. Na nadhiri kwa mujibu wa sheria ya dini inatekelezwa ni nadhiri ya utiifu, sio nadhiri ya maasi. Na sifa ya pili, wana sifa ya kuhofia siku ya kiyama, siku ambayo ni nzito, siku ambayo kwamba ulikuwa una mali, ulikuwa na watoto, yauma la yanfau malun wala banun, hata kama ulikuwa na mali na watoto haitokufaa, illa man ata Allah biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Usikum marratan ukhra wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine tena pamoja na kuto kuisahau nafsi yangu katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea katika khutba ya pili, tukizungumzia baadhi sifa za watu wema, ziko nyingi kwenye Qur'ani. Baadhi ya sifa za watu wema kama zilivyokuja katika sura hii ambayo tunaisoma. Sifa ya kwanza tumeiona kwamba watu hawa wana sifa ya kutekeleza nadhiri, yufuna bin nadhiri, wana sifa ya kutekeleza nadhiri. Na sifa ya pili, pamoja na mioyo yao kuwa misafi, kama wanazuoni walikutoa tafsiri ya watu wema kwamba ni wale ambao kwamba la yudhmiruna sharra, hawafichi shari katika nyoyo zao, nyoyo zao safi. Tofauti na sisi Waislamu wa zama hizi, inawezekana mioyo imejaa shari, chuki. Sifa za hawa watu wema, la yudhmiruna sharra, hawafichi shari, kwenye nyoyo zao hakuna shari, mioyo iko meupe. Wala yuudhuna dharra, wala hawaudhi viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala hata mfano wa chembe ndogo ya dharra. Na maana ya dharra maana ni sigharu namli, sisimizi mdogo kabisa. Hii ndio sifa ya watu wema. Sifa ya kwanza, wanatekeleza nadhiri. Sifa ya pili, wana hofu na siku ambayo nzito, ambayo ni siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja sifa ya tatu. Sifa ya tatu ya al-abrar au watu wema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sifa ya tatu ya hawa watu wema, wana sifa ya kulisha chakula. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi, ay ma hubbihi, ma hubbihi lahu wa ihtiyajihi ilayhi. Sifa ya watu wema hawa wana sifa ya kuwalisha watu chakula ala hubbihi, chakula kile ambacho anawalisha watu, anachowalisha watu na yeye mwenyewe anakipenda na ana haja na chakula hicho. Yaani chakula ambacho anakitoa kuwalisha watu wa aina tatu, chakula hicho hicho yeye mwenyewe anakipenda na ana haja nacho. Haina maana kwamba anatoa chakula kwamba hakipendi, la. Yaani chakula kile kile ambacho anatoa kuwapa watu wahitaji, na yeye mwenyewe katika nyumba yake ana uwezo wa kutumia chakula hicho hicho. Sio kwamba anatoa chakula ambacho yeye hana haja nacho au hakina maana anawapa watu, yaani kama mabaki vile, la. Sifa ya watu wema, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, na ndio wanazuoni akasema ma ala hubbihi, yani ma hubbihi lahu, pamoja na kwamba hicho chakula anakitaka, anakipenda na ana haja nacho, ndio anakitoa. Hii ni sifa ya watu wema kwamba hata chakula anachokitoa kuwalisha watu hawa miskina. Aina ya kwanza anawalisha maskini. Kile chakula anachokupa maskini sio kwamba yeye amekula afu kimebaki ndio anampa, la. Chakula kile anachowalisha maskini ni kile ambacho anakipenda yeye mwenyewe na ana haja nacho, hata kama nyumbani kwake anatumia, basi anatumia hicho hicho. Hii ni sifa ya watu wema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitaja kwenye Qur'an ili tuiige. Kama mtu anatoa chakula au chochote, basi je, hiki chakula nakipenda mimi? Ndio maana aya nyingine ikasema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma Tuhibbun, hamtoufikia wema au hamtoipata pepo mpaka mtoe vile ambavyo mvipenda. Kwa sifa ya tatu ya hawa watu wema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan, kwanza maskini ambaye hana uwezo anatoa msaada wa chakula, sio kwa sababu chakula kile yeye hakina maana, anachagua chakula best kile anabakisha nyumbani kwake, kibado toa hichi wapo, la. Miskinan wa yatima, na mayatima mbalimbali. Na kwenye sheria ya dini maana ya yatima ni yule saghir la aba lahu, yatima ni yule mtoto mdogo ambaye hana baba, ndio yatima. Wa asira, na mateka mbalimbali kama kwenye vita na kadhalika. Hii ni sifa ya tatu ya watu wema, wanatoa chakula au wanawalisha chakula watu aina tatu, pamoja na chakula kile kwamba anakipenda na kuhitaji, miskinan, maskini, wa yatima, na mayatima, wa asira, na mateka mbalimbali. Kisha aya kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innama nut'imukum liwajhi llah, hakika haya yote tunayofanya ya kuwalisha chakula au kutoa sadaka hizi, innama nut'imukum liwajhi llah, hakika sisi tunakulisheni kwa sababu ya kutafuta thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu ninyi jazaan, malipo yoyote, wala shukura, wala sifa, wala kusifiwa. Na wanazuoni watakifasiri aya wakasema maneno haya sio walitamka wao wanaowalisha maskini au mayatima, walitamka maneno haya kwamba sisi tunakupeni sadaka kwa sababu ya hawakusema maneno hayo, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafasiri yale ambayo yapo katika nyoyo zao. Sio kwamba wao wanaolisha sifa hizo walikuwa wanasema kuambia watu kwamba innama nutimukum liwajhi llahi, la, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akifasiri yale ambayo yapo katika nyoyo zao. Wakati mtu anatoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akafasiri hao watu wema kwamba walikuwa wakisema hivi nyoyoni. So wale ambao walikuwa wakiwapa walikuwa wanatamkia hivi, hapana. Wakawa wanasema innama nutimukum liwajhi llahi, hakika sisi tunakulisheni au tunatoa sadaka hizi kwa sababu tutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki jazaa, malipo au zawadi yote wala sifa. Leo wangapi mtu anatoa kilo 50 tunataka sifa? Wangapi wanatoa sadaka kidogo tunataka kila mtu ajue katoa sadaka? Innama nutimukum liwajhi llahi, tunakulisheni kwa sababu ya kutafuta thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatutaki zawadi wala kutaka kusifiwa. Kwa kumalizia, aya ikasema yale ambayo yapo katika nyoyo zao, inna nakhafu min rabbina, tunafanya yote haya kwa sababu sisi tuna hofu, tunamhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala yauman abusan qamtarira, inna nakhafu min rabbina. Leo tupelekee sisi tutoe sadaka, tuwalishe maskini, tufanye mambo aina mbalimbali. Inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtarira, tunahofia, tunamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoacha kutoa sadaka au kuwasaidia hawa, sababu kuna siku ambayo yauman kana yauman abusan qamtarira, siku ambayo nyuso zitakunjana mno kwa sababu ya shida, kutokana na ugumu wa siku ya Kiyama, nyuso zitakunjana mno. Kwa tunafanya mambo haya sababu tunahofia siku hiyo. Basi kutokana na nia yao hiyo, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakinga na shari na shida za siku hiyo ya Kiyama. Walaqahum nadratan wa surura, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mng'ao. Kuna watu siku ya Kiyama nyuso zitakuwa nyeusi mno, lakini kuna watu siku ya Kiyama nyuso zitakuwa zinang'aa. Miongoni mwa watakaopata sifa hii ni hawa watu wema. Kwa tumetaja baadhi ya sifa za hawa watu wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema Qur'ani hii. Kwanza, wana sifa ya kutekeleza nadhiri. Sifa ya pili, wayakhafuna, wanahofia siku ya Kiyama. Ukihofia maana unatakiwa ufanye maandalizi, sio kuhofu kwa moyoni, hapana. Anayehofia maana anafanya maandalizi. Na sifa nyingine ya tatu, wana sifa ya kuwalisha maskini kwa sifa ambayo kwamba hawataki mtu amsifu wala shukrani yoyote. Wanafanya haya kwa sababu ya kuhofia siku ya mwisho, siku ya Kiyama, siku ambayo hata Nabii Ibrahim anaomba dua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala asimfedheheshe siku ya Kiyama. Huyu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, sembuse mimi na wewe. Huyu ni nabii kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini anatamka maneno mazito, wala tukhzini yawma yub'athun, usinifedheshe siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama. Dua hii anaiomba Nabii Ibrahim, kwa maana sisi wengine ambao hatuna bishara yoyote, Sisi watu wa kawaida inatakiwa tu tuna hofu zaidi na dua ziwe nyingi zaidi. Kama kipenzi cha Mwenyezi Mungu anaomba dua kutokana na shida ya siku ya Kiyama, basi ni zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja baadhi ya sifa hizi kwenye Qur'ani ili sisi Waislamu tuziige, tupate neema ya kuweza kuingia katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.